Wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Ndoto Zetu ndani ya Channel 10 kilichokuwa bora kabisa. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mungu muumba wa mbingu na ardhi kwa kutuwezesha mimi na wewe kwa mara nyingine tena kuendelea kufuatilia kipindi cha Ndoto Zetu ndani ya Channel 10 kilichokuwa bora kabisa. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kuweza kupata tafsiri za ndoto zako. Kila mmoja ana ndoto ambazo amekuwa akiziota, lakini pia tafsiri kuhusiana na masuala mazima yanayohusiana na nyota. Tunaendelea kutoa shukurani kwa wale wote ambao wamekuwa wakiendelea kutufuatilia kipindi chetu na kutuma SMS. Tunawaambia kwamba waendelee kutuma SMS, lakini waendelee kupiga ili waweze kutupata kwa umakini kabisa. Nimesema kwamba wiki hii tutaendelea tena katika ufafanuzi wa ndoto zetu. Tunaingia katika ufafanuzi wa ndoto zetu, lakini habari njema napenda kukugusia wewe mkazi wa nchi ya Zanzibar, katika maeneo ya Zanzibar pale, kwamba Mwenyezi Mungu atakapopenda basi nitakuja katika kituo maalum cha swaiba wangu Sheikh Salum Maridhia. Nitakuja kumtembelea Sheikh Salum Maridhia katika kituo chake, na wale ambao wamekuwa na shauku kubwa sana katika nchi ya Zanzibar, nafikiri fursa hiyo itakuwa ni fursa nzuri. Mtatangaziwa ni lini ambapo nitakuwa hapo. Mungu atakapomjalia akirejea kutoka nje ya nchi, kwa kuwa anasafiri, basi na mimi nitapata fursa na vyombo vya habari hapo mtapata ujumbe kwamba Sharif Majini atatua ndani ya Zanzibar kwa ajili ya kuzungumza na wakazi wa Zanzibar. Kwanza tunaanza ndoto ya kwanza. Unapozungumzia swala zima la mtu ambaye ameota kuwa anazomewa, mtu ambaye ameota kuwa anazomewa, hii ni dalili ya kuwa mambo mengi sana ambayo anafichwa na ndugu zake, kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo ndugu zake anafichwa. Mtu ambaye akilala usiku anaota anazomewa, kuna baadhi ya mambo ambayo ndugu zake wanamficha, na ni dalili ya kuwa anafanya mambo mengi kwa kubahatisha. Kwamba umeota unazomewa, kuna baadhi ya mambo ambayo unafichwa, lakini pia ni dalili kuwa unafanya mambo mengi ambayo mambo hayo yanakuwa ni ya kubahatisha katika maisha yako. Tunapozungumzia mtu kuota anavuka mtaro ama mfereji, kwamba umelala alafu unaota kwamba unavuka mtaro ama mfereji, hii ina maana ni dalili ya kuwa jambo analokusudia halitakuwa na hata akilazimisha haliwi. Kwamba kuna baadhi ya jambo unalikusudia halitakuwa na hata ukililazimisha haliwezi kuwa kamwe. Kwa mtu ambaye anaota anavuka mfereji. Lakini kwa mtu kuota anaanguka, bimaana anaporomoka, hii ni dalili ya kuwa hali yake ya kimaisha, ni dalili ya kimaisha kuwa hali yake ya kimaisha itabadilika kutoka katika kheri kwenda katika shari, kwamba hali yake ya kimaisha itabadilika kutoka kwenye kheri na kwenda katika shari. Na mtu kuota meno yake yanadondoka. Sasa nilizungumza kipindi kilichopita, sasa tunazungumza mtu kuota kwamba meno yake yanadondoka. Hii ni dalili ya umri mrefu. Tafsiri nyingine ni ndoto hii ni kufiwa na ndugu yake wa karibu. Lakini mwenye kuota ndoto kuwa yuko sokoni, sasa mtu ameota kwamba yuko sokoni, labda anakwenda katika mahitaji yoyote, ameota katika ndoto hiyo, hii ni dalili ya uongo. Tunazungumzia uongo. Ukiota kwamba uko sokoni ni dalili ya uongo. Tunazungumzia dhiki na tabu na uasi. Na akiota kuwa yuko sokoni lakini anafanya dhikri, hii ni dalili ya wema. Dhikri ni neno la Kiarabu, bimaana mtu ambaye anamtaja Mungu mara kwa mara. Tunazungumzia mwenye kuota mafuriko ambayo amekuwa akitokea sehemu mbalimbali. Tafsiri ya ndoto hii ni dalili ya kuwa wapo waliomfanyia uadui, wapo waliomfanyia uadui lakini wamefeli na wanamuonea wivu kutokana na mafanikio yake. Ukiota mafuriko, wapo waliokufanyia uadui lakini wamefeli, wanakuonea wivu kutokana na mafanikio yako uliyokuwa nayo. Mwenye kuota cheche za moto zinamrukia, umeziota sasa zinakurukia. Tafsiri ya ndoto hii ni dalili ya kuwa atapata balaa, atapata balaa la kutukanwa, matusi ya nguoni na kufichuliwa aibu zake. Na akiota kuwa cheche zimezidi kiasi cha kuchanganyikiwa ni dalili ya kupata adhabu. Na akiota cheche zinawarukia watu, basi yeye ndiye anayewafanyia uadui. Unaota sasa kwamba zile cheche zinawarukia watu, kwamba wewe ndiye unayewafanyia uadui au baadhi ya watu. Lakini mtu kuota kuwa yumo ndani ya saumu, ni ibada hii ya saumu ambayo Waislamu wengi wanafanya ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaita saumu na kufunga maana yake. Tafsiri ya ndoto hii ni kuwa anakumbushwa ahadi na dalili ya utukufu.
Na kukubali toba na kukubaliwa toba yake. Ukiota kwamba wewe uko kwenye saumu, unakumbushwa ahadi na dalili ya utukufu na kukubaliwa toba yako, kwamba katika baadhi ya madhambi uliyaombea toba, Mungu anakusamehe. Akiwa ni mke au mume, ataruzukiwa pia mtoto au watoto wema. Na akiota yumo ndani ya saumu huku akiwa ni mgonjwa, mtu huyo atapona moja kwa moja kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunazungumzia mwenye kuota anawinda ndege au mnyama, mnyama yoyote na ndege yoyote yule. Sasa unaota unamuinda ndege au mnyama, hii ni dalili ya kuwa na matamanio mengi sana. Kuwa na dalili ya matamanio ya wanawake kwa mwanamke ni kinyume chake, kwa mwanamke ni kinyume chake, na kuwa ni mwenye kutafuta mali kwa ajili ya kulipata hilo analolitamani, kwamba lipo ambalo analitamani, sasa anatafuta mali ili aweze kulipata lile ambalo analolitamani. Mwenye kuota kuwa amelea kichanga, mwenye kuota kuwa amelea kichanga ni dalili ya kuwa kuna unyonge. Tunasema kuna unyonge utamfikia na huzuni na shida mbalimbali. Kuna unyonge na huzuni na shida mbalimbali itaweza kumfikia. Lakini mtu kuota kafikiwa na mgeni au wageni, sasa wamemfikia mtu huyo, hii ndoto tutazungumza, kama ni mke ni dalili ya kupata mtoto, na kama ni mume ni kinyume chake, ni dalili ya kuwa mipango yake itafunguka na riziki zake zitakuwa nyepesi zaidi. Tukumbuke kwamba hizi ndoto tuweze kupata mazingatio zaidi. Lakini mtu kuota kapotea sasa njia, unatembea katika njia alafu ukaota umepotea, kwamba kule unakoenda siko. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba dalili ya kuwa mtu huyo hapendi kuelezwa ukweli wala kuongozwa, na ni mtu mkorofi. Mtu ambaye anaota amekosea njia, huyu hapendi kuelezwa ukweli, lakini pia ni mkorofi. Lakini mtu kuota anafukuzwa na wakazi wa mji husika, unafukuzwa Dar es Salaam, unafukuzwa Tanga, unafukuzwa labda maeneo husika, kama ikiwa ni mwenye kufuata dini na kutenda mema, hii kwake ni dalili ya kuwa hawapendi watu wema, ukiota unafukuzwa. Na kwa mtu asiyekuwa na dini kuota ndoto hii ni mgumu kulipa madeni. Kwa mtu ambaye anaota anafukuzwa, lakini yeye si mtu wa dini, kwamba hana chembe ya dini, huyu ni mgumu kulipa madeni, anatakiwa kwamba ajikumbushe katika kulipa madeni ya watu. Lakini mtu sasa ameota neno talaka katika ndoto, iwe mwanaume ama mwanamke, sasa ameotea talaka, tunazungumza nini? Ndoto hii tafsiri yake ni kuwa kama ameajiriwa kazi yake, ameajiriwa kazi, kazi yake ataachishwa. Ajue kabisa, ajiweke tayari kwamba atapigwa full stop katika hiyo kazi na mipango yake yote itavurugika. Na kama ana mke au kinyume chake, yani mume, maana yake akiota talaka, kupewa talaka ni dalili ya kuwa utajiri pia unamnyemelea kwa uwezo wake maanani subhanahu wa ta'ala. Mwenye kuota kuwa anaruka sasa anapaa, tafsiri ya ndoto hii kuwa huyu kazidi tamaa. Ukiota unaruka unapaa, kwamba bimaana umezidi tamaa, au ni dalili ya safari inaweza ikakujia. Lakini kuruka kwingine kwa tafsiri bimaana kuna jini anaitwa Ankisi, huyu ni jini wa kishirikina, anawapaisha watu kwenda kuwafanyisha kazi za kishirikina zile zilizokuwa ngumu kabisa. Mtu kuota anajipaka mafuta uzuri au anajiremba, tafsiri ya ndoto hii ni kuwa mtu huyu anasemwa au kusifiwa kwa wema. Ama mgonjwa kuota amejiremba ni dalili ya kifo chake, na binti akiota anajiremba kama hajaolewa ni dalili ya mchumba anakuja, insha Allah, kwa uwezo wake Mungu utaolewa. Na mwizi au tapeli akiota hivyo anakumbushwa kutubu haraka. Wewe mwizi ama tapeli ukiota kwamba unajiremba au unarembwa, unakumbusha haraka kwamba wewe uweze kutubu na kuacha habari za wizi.
Moja kati ya kitu ambacho kinaufanya mwaka 2018 kuwa ni mwaka wa kipekee ni namna ya wewe kujua jina lako, herufi yako na nyota yako. Je, vinaendana vipi ili kutoboa? Basi nenda kwa Sheikh Sharifu Majini upate kung'arisha jina lako kwa mafuta mapya matukufu yenye kisomo cha VIP yaite Bughul Shamdi VIP, na pia upate kupigwa maji ya bahari mbili bure. Ni kwa kijana mwenye kipaji cha pekee barani Afrika, Sheikh Sharifu Majini. Dua itapigwa kwa ajili ya kufungua milango ya riziki, baraka na we uweze kupata na nyota mng'ao kwenye namna ya utafutaji fedha na mvuto wa kibiashara. Piga simu namba 0715 58 15 52. Nyote mnakaribishwa. Fika Mabibo mwisho stendi, uliza kwa Sheikh Sharifu Majini, umefika.
Lakini mtu kuota kiu ya maji imemzidia, kiu sasa ya maji imekuzidia, tafsiri ya ndoto hii kwa mtu aliye mbali na kwao ni dalili ya kuwa ndugu zake wanamkumbuka sana.
Kiu kimekuzidia. Kama wewe ulikuja Dar es Salaam ukalowea muda mrefu, hujawahi kufika kuko kwenu, hujarudi huko kijijini, ukumbuke kwamba ndugu zako wanakukumbuka. Na kama ni mfanyabiashara, ni dalili ya kukatika wateja na kufilisika, kwamba wateja wanaweza wakakatika katika biashara yako ikapelekea mpaka kufilisika. Mwenye kuota ndoto kuwa anaomba mkopo, sasa unaomba mkopo, tafsiri ya ndoto hii ni dalili ya kuwa atapata kitu kizuri lakini hakitodumu, na akiwa katika dhiki ni dalili ya kuwa faraja inakuja lakini haitadumu, kwani dhiki itarudi muda si mrefu. Ukiomba kwamba wewe unaomba mkopo. Lakini mtu sasa, tafsiri, tunakuja katika tafsiri ya baadhi ya mambo hapa. Nataka nizungumze kidogo ndoto. Mfano, mwenye kumuota ndoto, ukimwota mtume ni dalili ya kweli, kwa sababu mtume hajifananishi na sheitani. Mfano ukimwota Mtume Muhammad ni dalili ya kweli, hafananishwi na sheitani. Lakini mtu mwenye kuota ndoto ya uyatima, ukiota uyatima, atakayeota kuwa amekuwa yatima, huyo ni bishara ya kuwa kuna jambo la kudhalilisha litamfika. Ukiota yatima, kuna jambo la kudhalilisha itakufika. Na kama kuna jambo alilolifanya hatofanikiwa, kama kuna jambo unalifanya hautofanikiwa. Lakini mtu kuota amekata tamaa katika jambo lake, sasa umeota umekata tamaa katika jambo lako, hii ina maana kuwa bishara ya kuwa kuna shari inamjia, na ni taarifa ya kuwa yote anayotarajia hatofanikiwa nayo. Lakini mtu kuota ameshika kitu kizuri, hii ndoto ni bishara kuwa kuna furaha na kheri na mafanikio yanakujia na matatizo yatakuondokea, ukiota umeshika kitu cha kheri. Lakini mtu kuota nyumba imebomoka, kwamba sasa nyumba imebomoka, ndoto hii ikiwa nyumba aliyoota kuwa inabomoka ni ya mtu mwingine, sasa hii ni bishara ya kuwa atafikiwa na rafiki yake. Na akiota nyumba yake inabomoka naye akiwa ndani, ni bishara ya kuwa atakufa, ni bishara ya kuwa atakufa mtu huyo ndani ya nyumba hiyo, au atapata msiba mkubwa kwenye nyumba hiyo. Na akiota mwanamke ya kuwa paa ya nyumba yake imeng'olewa, ni bishara ya kufiwa na mume wake. Na mtu kuota anafanya tendo la ndoa, kila ndoto ya tendo la ndoa inamaanisha huyu ni jini mahaba. Ni tahadhari, unatahadharishwa kwamba mahaba sasa tayari ameshapiga hodi, na mahaba kawaida yake ni kusababisha watu kutokuolewa, ni kusababisha watu kutokupata watoto, ni kusababisha watu ndoa kutokuwa na stara, ni kusababisha watu kufarakana mara kwa mara, kwa sababu ndiye kiumbe huyu mahaba anayewatesa watu sana kwa asilimia kubwa katika ulimwengu tuliokuwa nao. Tunapozungumzia mtu kuota mdudu chungu chungu, bimaana sisimizi, hii ni bishara sasa, bishara ya kuwa wote anaoishi nao ni madhaifu, yani bimaana wanyonge, hawatamsaidia kwa chochote. Na ndoto hii akiota mgonjwa kuwa chungu chungu wanamtambaa sasa mwilini mwake, ndoto hii ni taarifa ya kifo chake. Na akiota wanaingia ndani ya nyumba yake wamebeba chakula, hii ni bishara ya riziki na kheri nyingi kuingia kwake katika nyumba. Lakini akiota kwamba wanaendea kutambaa sana katika nyumba yake, hicho tunasema ni kijicho. Kijicho tunasema ni uchawi wa macho, bimaana kwamba watu wanakuangalia kwa macho mengi kutokana na riski ambayo Mungu wewe amekuriziki, kwa sababu hata riski unayoipata wanadamu, si kila mwanadamu anapenda. Kuna mwanadamu mwingine anachukia kwa mafanikio uliyokuwa nayo wewe ambayo Mungu amekupa katika dunia ya leo tuliyokuwa nayo. Mtu kuota anafanya kazi za useremala, fundi seremala, hii ni bishara ya kuwa yeye siye mnafiki, ni mwenye adabu na ni muhabasishaji katika kheri, kwamba mtu huyo anakuwa si mnafiki, lakini pia ni mwenye adabu, alafu isitoshe ni muhamasishaji katika masuala ya kheri. Na mtu kuota yuko makaburini, ndoto hii ni bishara ya kukumbushwa akhera na maonyo kwa ufanyayo mabaya, na bishara ya kuwa huna utulivu, na wakati mwingine huwa ni bishara ya kifo, ukikumbushwa kwamba wewe unaota uko makaburini. Lakini mtu kuota anajipiga sasa makofi mwenyewe, ndoto hii tafsiri yake ni kuwa muotaji akiwa mwanaume anabashiriwa mafanikio kati yale aliyokuwa nayo atayakatia tamaa. Ukijipiga makofi mwenyewe inaashiria kwamba yale mafanikio uliyokuwa nayo utayakatia tamaa. Na waotaji hawa kama ni watu wema na kama sio wema, ni bishara ya kupatwa na majanga. Mtu kuota anacheza, kucheza chochote, hii ni bishara ya mapungufu, ni bishara ya mapungufu katika dini Au kudanganyika, kuzama katika dunia na kupuuzia mambo ya kheri. Na mtu kuota anaongea kwa lugha mbalimbali ni bishara ya kuwa atapata heshima, atapata heshima na atategemewa kwa umuhimu wake. Na akiota anaona ndege wanaongea atapanda daraja. Umeota kwamba ndege wanaongea, utapanda daraja. Daraja maana yake ni cheo. Na atakayeota mnyama anamsemesha yeye, mnyama yoyote anamsemesha kwa maneno, ni bishara ya kifo chako. Mtu kuota ndotoni Kaaba, Baitul Haram, hii inamaanisha kwamba ndoto hii inabashiri kuwa mtu huyo atapata uongozi. Ukiota Kaaba ile ya Maka utapata uongozi, na akiota anasali ndani ya Kaaba atashinda wanaomfanyia uadui na atapata kheri nyingi. Na akiota ukuta wa Kaaba umebomoka ni bishara ya kuwa kuna kiongozi mkubwa atakufa. Na akiota anaelekea Kaaba ni bishara ya kuwa anatengenekewa mambo yake na dini yake itaweza kusimama. Mtu kuota anaingia Makkatul Mukarrama, hii ina maana ndoto hii ni bishara ya mtu huyo yuko salama na atahiji na atakunjuliwa riziki zake. Na mtu kuota anaingia Madinatul Munawwara, ndoto hii ni tafsiri, ina tafsiri milango takriban 6. Mlango wa kwanza tunazungumzia ni bishara ya maisha ya amani. Ukiota unaingia Madinatul Munawwara ni bishara ya maisha ya amani. Pili ni bishara ya kupata msamaha kutoka kwake Mungu. Tatu ni bishara ya kupata rehma kutoka kwake Mungu. Nne ni bishara ya kuokoka na jahanamu. Tano ni bishara ya kuondokewa matatizo yako. Sita ni bishara ya maisha mazuri ya dunia na akhera. Lakini mtu kuota sasa godoro analolalia kitu mfano wake, yani unaota godoro unalolalia, ndoto hii inamuhusu mkewe tu, inakuhusu wewe mwanamke ambaye umeolewa. Akiota mtu anauza godoro lake au anacholalia ni bishara ya kumtaliki mke wake, na mkewe kama ni mgonjwa ni bishara ya kifo chake. Na akiota godoro lake au anacholalia ni kipya, hii ni bishara kuwa mke mwema, mke wake ni mwema. Ukiota godoro lile kwamba ni jipya au unacholalia ni kipya, ni bishara kwamba mke wako ni mke mwema. Na anacholalia kimeraruka, ni kibaya, kibovu, ni bishara ya kuwa mke wako ni muovu pia. Na akiota juu ya godoro lake au kitanda anacholalia kingine, ni bishara ya kuwa ataoa mke wa pili, bimaana atakuwa na mathna. Na ndoto hii akiota mwanamke, basi amuulize mtafsiri wa shekhe au yoyote mwenye kujua tafsiri, atakufafanulia vizuri. Lakini mtu sasa kuota anasema uongo, hii tabia imekithiri sana kiasi kwamba mtu mpaka analala usiku anaota sasa anasema uongo. Hii ni bishara ya kuondokewa na baraka na kuna madhara yanamjia na ataishia maisha ya mateso, mtu ambaye anaishi anasema uongo. Mtu kuota anatafuna chakula, kwamba unakula chakula, hii ni bishara ya kuwa mtu huyo atapata tabu nyingi sana katika maisha yake. Lakini mtu kuyaota macho yake kuwa anayaona, ndoto hii ina tafsiri saba. Nisikilize vizuri. Unaota kwamba macho yako unayaona mwenyewe, ndoto ina tafsiri saba. Tafsiri ya kwanza ni bishara ya kuwa na dini na ufahamu na uongofu na upotovu, kwamba ni bishara ya kuwa na dini na ufahamu na uongofu na upotofu. Lakini pili, akiota kuwa ana macho mengi ni bishara ya kuwa na mafanikio. Moja kati ya ndoto katika tafsiri sita hizi ambazo ni saba ni bishara ya kuwa na mafanikio. Lakini akiota macho yake yamebadilika ni bishara ya kuondokewa na stara na kufikwa na matatizo makubwa. Namba mbili pia akiota macho yake, namba tatu, akiota macho yake ni ya njano ni bishara ya kufikwa na huzuni na kutengana na aliyekuwa anamtegemea. Hii ni namba nne. Namba tano, akiota macho yake yamepofuka ni dalili ya kuwa kuna adhabu ya Allah inaweza ikamshukia. Lakini namba sita, akiota ya kuwa mekundu kuna jambo la kumkasirisha litampata. Ukiota macho yako ni mekundu, kuna jambo la kukukasirisha litakupata. Namba saba, akiota macho yake yanaona kwa ukali ni bishara ya kuwa siri zake zimestirika. Unaota sasa macho yako yanaona kwa ukali ni bishara ya kuwa siri zako zimestirika. Mtu kuota anafuma au anasokota, ndoto hii ni bishara ya kupatwa yanayokinaisha moyo wako, kwamba yanakinaisha moyo wake na kutengenekewa mambo yake maishani mwake. Na akiota anafumua alichokifuma, hii ni ndoto ya bishara ya kughadhibikiwa na Allah na kuna adhabu ya Allah. Lakini mtu kumuota Adam alayhi salatu wassalam. Hii ndoto ni bishara ya kupata hadhi kubwa. Ukimwota Nabii Adam ni bishara ya kupata hadhi kubwa. Muotaji ana elimu, muotaji ana elimu kubwa sana. Muotaji ana elimu kubwa sana na atashindwa na maadui zake, na baada ya muda atafanikiwa katika kuwashinda. Lakini mtu kumuota Ibilisi aliyelaaniwa juu ya laana, hii ni bishara ya kuwa mtu huyu ni mzushi. Ukimwota Ibilisi ni bishara ya kuwa wewe ni mzushi na vitimbi na udanganyifu. Lakini pili, kupenda uchawi pamoja na husuda na ugombanishi wanaopendana. Hapa nitasimama kidogo. Kuna baadhi ya watu ambao katika maisha yao wao wamekuwa kazi yao ni kugombanisha ndoa za watu. Mtu anapokaa katika ndoa yake, maisha yake anamuona mazuri na mumewe, wanaishi, wanatembea vizuri, wanakula pamoja, wanalala pamoja, wanaenda kazini saa nyingine pamoja, wanaendesha magari, wanapanda pamoja. Sasa kuna watu wanabeba sifa za Ibilisi kwa ajili ya kuleta mufaraka, kufarakanisha baina ya huyu na huyu. Na hiyo ndio tabia ya watu, wapo kazi yao ni hiyo, kufarakanisha watu tu. Sasa huyu anayefanya kazi hii, kutoa maneno huku na kupeleka huku, na inapelekea mpaka ndoa zinavunjika kwa sababu yako, basi ujue kwamba wewe umebeba sifa ya Ibilisi aliyelaaniwa. Kumuota mnyama pori. Sasa unamuota mnyama porini, mwenye kumuota mnyama pori au mnyama wa porini, ndoto hii ni bishara ya kupenda mno wanawake na watoto. Na ama atakayeota ndoto ya kuwa anawinda porini au kapewa mnyama, amepewa mnyama au kanunua mnyama, kuna riski inamjia, kuna riski tunasema inamjia, au ataoa, na kama hajaoa ataoa. Na atakayeota anakimbizwa na mnyama, tafsiri ya ndoto hii ni kuwa mke wake ni muasi kupita kiasi, kwamba mnyama sasa porini anakukimbia. Lakini mtu kuota amefunikwa, umeota sasa umefunikwa, tafsiri ya ndoto hii ni kuwa kuna huzuni kubwa inamjia na inajulisha kuwa amevuka mipaka katika uovu, kwamba wewe umevuka mipaka katika uovu. Mtu kuota amevaa kilemba kama vilemba ambavyo wanavaa Waislamu, ndoto hii ni tafsiri, ina tafsiri mbili. Ina tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza, kilemba alichokiota ndotoni mwake anakijua rangi yake. Kama kilemba utakuwa unakijua rangi yake, ni heshima inamkunjukia. Na ikiwa rangi ya kilemba alichokiota haifahamu, tafsiri ya ndoto hii ni kuvuka heshima na kudhalilikwa na kukimbiwa. Unavuka heshima na kudhalilika, lakini pamoja na kukimbiwa.
Kutana na Sheikh Sharifu Majini, kijana mwenye kipaji maalumu cha kutafsiri ndoto Afrika Mashariki na Kati. Anatibu matatizo yote yatokanayo na uchawi wa kijini kwa kutumia dua. Fika kituoni kwake Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam ili upate dua na mafuta maalum ili uondokane na matatizo yote ya kichawi. Anapatikana siku zote isipokuwa Ijumaa. Dua ya pamoja ni Jumapili tu kuanzia asubuhi hadi saa 6 mchana. Pia angalia kipindi chake cha Ndoto Zetu hapa Channel 10.
Lakini kuota linaona jicho moja tu, tafsiri ya ndoto hii kwa mwenye kuota anaona kwa kutumia jicho moja, anapewa taarifa ya kupungukiwa mali yake na anafanya madhambi makubwa kwamba jicho moja linaona. Lakini mtu kuota kwamba yupo kama alivyozaliwa, hana nguo yoyote, mwenye kuota nguo zimemvuka na kubaki hana nguo, tafsiri ya ndoto hii ni kuwa siri zake zote ziko wazi. Ukiota usiku umelala kwamba huna nguo, nguo zote zimekutoka, upo kama ulivyozaliwa, maana yake wewe siri zako zote ziko wazi, watu wanazitambua. Lakini mtu kuota ana hasira, kuna mtu anaota ana ghadhabu, amelala ana hasira mpaka analala kwamba anajihisi kwamba yeye ana hasira. Ndoto hii ni bishara ya kifo au ufakiri na kuharibikiwa na kuishia kifungoni, aidha gerezani. Mungu atuepushe, kwa sababu gereza sio zuri. Umeona bwana, maisha ya gerezani au kifungo au kifo, lakini Mungu atuhifadhi. Hiyo ni moja kati ya ndoto. Mtu kuota anamkumbatia mwenza alafu akambusu, hii ina maana gani? Anabashiri, ni tafsiri kwamba anabashiriwa na Allah kuwa matatizo yake, haja zake anamtekelezea, kwamba haja zako Mungu anazitekeleza katika yale mambo ambayo uliyoyaomba. Sasa uko na mpenzi wako umemkumbatia, mnaonyesha yale mahabbatani, kwamba kuna baadhi ya mambo yako yanatekelezwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kwa sababu hata mume na mke mnapokuwa hampatani vizuri katika nyumba, mnatia nuksi nyumba zenu. Mkikaa mnachuniana, mnanuniana, hamuongei.
Kheri mnazikimbiza, lakini mkikaa mnacheka pamoja, mnafurahi pamoja, kheri mnazikaribisha. Kheri tuzikaribishe kwa kuishi kwa amani na salama na wake zetu pasipo kuwa na migogoro. Migogoro ya hapa na pale kama kawaida, mkigombana dakika moja basi sekunde moja mnatakiwa muwe ni wenye kupatana. Hiyo ni moja kati ya dalili ambazo leo nimeweza kuzizungumzia. Wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Ndoto Zetu ndani ya Channel 10 kilichokuwa bora kabisa. Nafikiri mmeona ufafanuzi wa Sheikh Sharif Majini juu ya ndoto mbalimbali ambazo nimeweza kuzifafanua leo na nyingi nimeweza kuulizwa, ambapo nimefikia mpaka katika kumuota mtu anamkumbatia mkewe na akaweza kumbusu, lakini pia kuna kumuota Adam na Hawa wakiwa pamoja. Tafsiri ya ndoto hii ni bishara kuwa unatoka katika heshima na unadhalilika na unaingia ndani ya kuharibikiwa. Ama kumuota Hawa peke yake ni baraka na ziada katika kheri. Ukimuota Hawa peke yake ni baraka na ziada katika kheri. Ukimuota Adam peke yake ni baraka na heshima na utukufu katika dunia, lakini ukiwaota pamoja ni kuharibikiwa. Ndugu zangu, kama nilivyoeleza wapenzi wangu mbalimbali, haswa katika mji wa Zanzibar pale ambapo Mwenyezi Mungu akijalia wiki ijayo nitakuwa katika kituo cha Sheikh Salum Maridhia. Sheikh Salum Maridhia ni kijana maarufu hapo Dar es Salaam, kijana maarufu Afrika Mashariki na Kati, ni kijana ambaye anafanya mambo ya dua, ni kijana ambaye amezunguka sana duniani, amekwenda katika nchi za Kiarabu, Abu Dhabi, wapi, sehemu mbalimbali. Na hivi ninavyozungumza yupo katika nchi za Kiarabu huko anaelekea kwa ajili ya kwenda katika mwaliko ambao amealikwa. Lakini amenialika na mimi kama kipenzi chake, swaiba wake, rafiki yake ambaye nimefanya naye kazi muda mrefu sana. Na mnajua watu wa Zanzibar kwamba Zanzibar nimekaa hapo takriban mwaka mmoja na nusu, na mna hamu kubwa sana na shauku kubwa sana na Sheikh Sharif Majini. Kila mmoja nimekuwa nikipata simu zenu. Kwa hivyo nitakuwa na siku takriban mbili, Jumamosi na Jumapili, hapo kituoni kwa Sheikh Salum Maridhia. Nafikiri mtatangaziwa huko katika vyombo vya habari vya huko kwamba Sharif Majini atakuwepo lini na lini, na ratiba itakapokuwa imekamilika nitakuja kutoa ufafanuzi wa ndoto mbalimbali. Mtanipigia simu live, nitakuwa live katika redio zenu. Lakini bila ya kusahau kwamba mwezi huu tunaingia ni mwezi wa pili, tunaingia mwezi wa pili, na leo tumefungua maombi maalum kwa ajili ya mwezi wa pili pale ofisini kwetu, na maombi haya yamekuwa mujarabu sana. Watu wengi sana wamejitokeza katika maombi haya, na kusihi wewe ndugu yangu wa jiji la Dar es Salaam, unaposikia matangazo ya Sheikh Sharif Majini ujue kwamba mtu huyu siye mbabaishaji na wala hajaja kwa ajili ya kukupotezea wewe muda. Amekuja kwa ajili ya maslahi yetu, kwa matatizo yetu na shida zetu. Wengi sana wamekuja na wamefanikiwa kwa uwezo wake Mungu. Watu wamekuja pale kwa maombi yetu wamepata uzazi. Watu wamekuja watoto wao walikuwa hawana ufahamu shule, wamepata ufahamu. Watu wamekuja pale watoto wao walikuwa wanaweweseka. Watu wamekuja pale wanasumbuliwa na kina Subiani, kina Ankisi, kina Samsuri, kina Zengefuri, kina Ifriti, kina Mahaba, kina Makata. Muona bwana, hawa ni viumbe ambao ni mashaitani wamekuwa wakiwatesa watu. Na wengi sana mmekuwa mkipiga na kutuma SMS, lakini nawasihi nyinyi ambao mko katika jiji la Dar es Salaam, ni vyema ukaja uonane na mimi ana kwa ana. Watu wanakuja wengi, kuna watu wa private ambao wanakuja, wengine hawataki kuonekana mbele ya kadamnasi. Na kusihi njoo, hata kama utakuwa mtu wa namna gani, wewe njoo mbele za Mungu, jidhalilishe ili ya kwako yaweze kwenda na Mungu aweze kukunyanyua. Sote tunamtegemea yeye, hatuna tunayemtegemea zaidi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nawasihi, tukiwa katika mwendelezo wa maandalizi ya dua maalumu kubwa sana ambayo tutaifanya hapa Dar es Salaam, na nitawatangazia katika ukumbi wa VIP, wapi utafanyika na siku gani, tujiandae. Lakini nakusihi ingia katika ukurasa wangu wa YouTube, andika Sheikh Sharif Majini. Ingia katika ukurasa wangu wa Instagram, andika Sheikh Sharif Majini, utaendelea kupata ufafanuzi. Endelea kuangalia Channel 10 kilichokuwa bora kabisa duniani na sehemu mbalimbali. Mungu akubariki, Mungu akupe afya, Mungu akupe maendeleo mazuri mwaka wa 2018. Alamsiki, asante sana kwa kunisikiliza.